Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Bei ya mafuta nchini Kenya yaongezeka na kutishia kuzidisha zaidi gharama ya bidhaa muhimu. Raia wana maoni gani?
Itabidi sasa tuweke magari parking kwa sababu sasa hatuwezi endelea na hii bei ya mafuta ikiwa hivi. So afadhali kama serikali wanaweza tusaidia, at least wateremshe hii bei ya mafuta kidogo chini, kwa sababu kusema kweli tunaumia kama madriver.
Sasa tunavumilia, tutafanya nini na ilhali lazima watoto wakule, tufanye nini? So lazima tufanye biashara, so tunavumilia.
Maafisa wanaohusika na maandalizi ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza wanasema mazishi yake yatafanyika Jumatatu ijayo, yataunganisha watu kote ulimwenguni.
Na nchini Ukraine zaidi ya miili 1,000 imepatikana katika mji wa Izium uliokuwa chini ya udhibiti wa majeshi ya Urusi.
Parachichi tunauza shilingi 1,000, ila gharama inakuwa ni ndogo kuliko kahawa, maana kazi ya kahawa ni ngumu kuliko ya parachichi.
Tulikuwa hatupati mahindi ya kutosha kutosheleza mahitaji, lakini sasa hivi maparachichi yanatusaidia, tunapata mahitaji.
Na nchini Tanzania wakulima wengi sasa wanahamia kwenye zao la parachichi kutokana na uwepo mkubwa wa soko la uhakika katika nyanja ya kimataifa.
Leo hii katika michezo, Manchester United inatafuta ushindi wake wa kwanza katika ligi ya Europa dhidi ya Chelsea.
To play our best to get the win.
Elizabeth Adiego wa Kenya ametinga fainali ya masumbwi Afrika. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Kiongozi wa Uchina Xi Jinping amefanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin nchini Uzbekistan katika mkutano wao wa kwanza tangu Urusi kuivamia Ukraine. Akizungumza baada ya mkutano huo wa shirika la ushirikiano la Shanghai mjini Samarkand, Rais Putin amemshukuru rais wa Uchina kwa kile alichokiita msimamo ulio na usawa dhidi ya taifa lake Urusi. Rais Xi naye ameelezea kuwa mkutano huo ulikuwa umuhimu kwa mataifa hayo kuzungumzia masuala yanayoendelea sasa na kupata njia mwafaka ya kuyasuluhisha.
Kwa kuzingatia mabadiliko makubwa ya ulimwengu wa wakati wetu ambayo hayajawahi kuonekana katika historia yetu, China iko tayari kufanyia juhudi na Urusi kuchukua nafasi ya mataifa makubwa na kuchukua jukumu la kuleta utulivu na nguvu mpya katika ulimwengu unaotikiswa na matukio tofauti tofauti. Tuko tayari sana kutumia mkutano huu wa shirika la ushirikiano la Shanghai kubadilishana mawazo nanyi kuhusu masuala ya kimataifa na kikanda ambayo yanatuhangaisha kwa pamoja.
Afisa anayesimamia mipango ya mazishi ya marehemu Malkia wa Uingereza amesema matukio ya Jumatatu yatawaunganisha watu kote ulimwenguni. Edward Fitzalan Howard ambaye ndiye Duke wa Norfolk amesema huduma katika eneo la Westminster Abbey na Windsor Castle zitahusiana na watu wa imani zote. Viongozi wa dunia wataungana na umati mkubwa wa watu mjini London kutazama msafara huo. Gari la kubebea jeneza la Malkia Elizabeth wa Pili litapita mitaani likisindikizwa na wanajeshi wanamaji wa Royal Navy. Mji mkuu utanyamaza na tayari zaidi ya safari 100 za ndege zimeahirishwa. Mfalme Charles na ndugu zake watafanya mkesha katika majumba ya bunge siku ya Ijumaa ambapo marehemu Malkia amelazwa. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeitaka mamlaka ya Zimbabwe kufutilia mbali mashtaka kwa wanafunzi wa chuo kikuu ambao wamekuwa wakiandamana kulalamikia ongezeko la karo katika vyuo vikuu. Wanafunzi 14 walikamatwa siku ya Jumatatu na kushtakiwa kwa kusababisha vurugu. Wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Zimbabwe wanakabiliwa na ongezeko la karo la hadi mara 10 zaidi ya karo ya kawaida. Shirika hilo la Amnesty linasema kuwa huo ni unyanyasaji wa haki pale watu wanapokamatwa na kuwekwa jela kwa sababu ya kuuliza na kutaka wapate elimu nafuu. Mamlaka katika eneo la Kryvyi Rih, Ukraine ya kati, imesema eneo hilo limekumbwa na shambulizi lingine tena kutoka kwa wanajeshi wa Urusi. Hakuna ripoti za majeruhi, lakini siku moja tu baada ya bwawa moja karibu na eneo hilo kuharibiwa katika shambulizi la roketi na kusababisha mafuriko ambapo wakazi wa eneo hilo walihamishwa. Eneo la Kryvyi Rih ni nyumbani kwa Rais Volodymyr Zelensky na kuna maoni kuwa huenda shambulio hilo ni kulipiza kisasi kufuatia juhudi za Ukraine kuzuia vikosi vya Urusi katika maeneo mengine. Akizungumza na BBC, mshauri wa serikali ya Ukraine Anton Herashchenko amezungumzia shambulizi la bwawa hilo.
Despite the fact that Russian social medias are telling to their people and propagating that they shelled critical infrastructure and they shelled the dam, which will now flood the whole city.
Licha ya kuwa kwenye mitandao ya kijamii ya Urusi wanawaeleza watu wao na kuwapa propaganda kwamba walirusha makombora na kuharibu miundombinu muhimu, haswa bwawa ambalo sasa litasababisha mafuriko kwa jiji zima, si kweli. Ni kweli walirusha karibu roketi 6, kila moja iligharimu dola milioni 5.
It's not true.
Kwa hivyo kwa pamoja waliharibu dola milioni 30, na ni roketi moja tu iliingia kwenye bwawa hili na haikuleta uharibifu mkubwa.
Yes, they shelled around 6 rockets. Each cost $5 million. So altogether, not critical damage.
Ivory Coast imekosoa vikali wito wa Mali wa kuwakabidhi wapinzani kadhaa ili kuachiliwa huru wanajeshi 46 wa Ivory Coast. Baraza la Usalama la Kitaifa mjini Abidjan limeshtumu ombi hilo na kusema kuwa ni usaliti usiokubalika. Wanajeshi hao walizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Bamako mwezi Julai na kushutumiwa kuwa mamluki. Mamlaka ya Ivory Coast inasisitiza kuwa wanajeshi hao walikuwa nchini Mali kusaidia ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani huko. Wiki iliyopita viongozi wa kijeshi wa Mali walihusisha kuendelea kuzuiliwa kwao na serikali ya Ivory Coast kukataa kuwakabidhi wapinzani wa kisiasa. Na polisi kaskazini mwa India wanasema wamewakamata wanaume 6 kwa ubakaji na mauaji ya dada wawili ambao walikuwa wa jamii ambayo mara kwa mara inakabiliwa na vurugu. Waandamanaji katika jimbo la Uttar Pradesh wamedai haki kwa wasichana hao, wakishtumu serikali ya eneo hilo kwa kukiuka sheria na utaratibu. Miili ya waathiriwa ilipatikana ikining'inia kwenye miti karibu na shamba la miwa takriban kilomita 1 kutoka walipokuwa wakiishi. Familia yao inasema kwamba walichukuliwa kwa nguvu kutoka nyumbani kwao na wanaume waliokuwa wakiendesha pikipiki. Uhalifu dhidi ya wanawake umekuwa ukiongezeka nchini India, huku Uttar Pradesh ikirekodi idadi kubwa zaidi katika mwaka uliopita. Hii ni BBC.
Na taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Phyllis Mwote. Karibu tena msikilizaji, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda maziwa makuu, lakini pia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili na mtandao wetu bbcswahili.com. Na hapo msikilizaji, katika ukurasa wetu wa Facebook unaweza kutuachia maoni yako kuhusu utakayosikia jioni hii katika matangazo haya ya Dira ya Dunia. Jioni hii uko nami Skola Kisanga, niko hapa mjini Dar es Salaam Tanzania, na mwenzangu kule Nairobi ni Karubi.
Safi sana Skola Kisanga. Na msikilizaji, tunaanzia hapa nchini Kenya ambako mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli imetangaza bei mpya za mafuta, na katika mabadiliko hayo lita moja ya mafuta petroli itauzwa sasa kwa shilingi 179 bila ruzuku, ikiwakilisha ongezeko la karibu shilingi 20. Na kwa upande mwingine bei ya dizeli sasa imeongezeka kwa shilingi 25 na sasa itauzwa kwa shilingi 165 jijini Nairobi. Bei ya mafuta ya taa imeongezeka kwa shilingi 20 kumaanisha kwa sasa itauzwa kwa shilingi 147 jijini Nairobi. Kupanda kwa bei ya mafuta kunafuatia kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta kwa bidhaa za petroli na serikali ya Rais William Ruto. Charles Gitonga na mengi.
Nipo katika kituo cha mafuta katika mji mkuu wa Nairobi. Leo hii bei mpya za mafuta zimezinduliwa na serikali, na bei yenyewe ndiyo ghali zaidi kuweza kushuhudiwa hapa nchini. Kwa mfano, lita moja ya petroli sasa inauzwa kwa shilingi 179 baada ya kuongezwa shilingi 20. Mafuta ya dizeli na mafuta taa pia yamepanda bei kwa viwango sawa. Yaliyochangia bei hizi ni kuondolewa kwa ruzuku ya petroli na Rais William Ruto, ambapo rais amesema ruzuku hiyo imeshindwa kushusha gharama ya maisha. Hebu tusikie kutoka wananchi na washikadau tofauti tofauti jinsi wanavyochukulia mabadiliko haya.
Okay, kwa majina naitwa Anthony Ndogoi, ni dereva wa taxi. Aya, na operate hapa Nairobi.
Haya, imetangazwa bei ya juu sana ya mafuta leo. Unachukuliaje tukio hilo?
Kama sisi madereva leo tumechukulia hii price ya mafuta kuwa iko juu sana, of which hatukuwa tumeexpect hivyo, yeah? So sisi tunaonelea hii bei ya mafuta hatutaweza kufanya hii kazi yetu kama taxi drivers, because now unapata sisi tuna operate kama either sisi tunafanya taxi driver huku Nairobi, lakini sasa unapata bei ya mafuta iko juu na rating ambayo customer analipishwa bado iko pale pale. So unapata sisi kama driver tunaumia sana. Mpaka sasa unajua kuna gas, eh? Most of us kama drivers tunataka sasa kuswitch kwa gas. Yeah, tuko tunatumia gas kwa sababu hii bei ya mafuta kusema kweli hatutaweza ku afford.
Sasa utafanya nini ili kuhakikisha kuwa hiyo hasara unaipunguza na unapeleka pesa nyumbani kila siku? Ama ulisema hata unaweza weka gari kando ufanye kazi nyingine?
Maoni yangu mimi naona sasa itabidi sasa ni kuchukua another alternative kwa sababu itabidi sasa tuweke magari Gari parking, kwa sababu sasa hatuwezi endelea na hii bei ya mafuta ikiwa hivi. So afadhali kama serikali wanaweza tusaidia, at least wateremshe hii bei ya mafuta kidogo chini, kwa sababu kusema kweli tunaumia kama madriver. Yeah.
Naitwa Johnson Macharia, mimi ni mhudumu wa bodaboda, mfanyabiashara wa pikipiki hapa Nairobi. Well, imekuwa ni shida kwetu, imekuwa ni I don't know, hata hatuelewi sisi wenyewe, kwa sababu kulingana na watu wanasema ni mafuta ni kutokana na ulimwengu, sijui UAE, I don't know what. It's all ni hiyo ndio explanation yenye tunapata. Sasa tunavumilia, tutafanya nini na ilhali lazima watoto wakule, tufanye nini? So lazima tufanye biashara, so tunavumilia tu.
Lakini kumekuwa na ruzuku ya serikali na imeondolewa sasa.
Unajua inategemea na kila serikali. Serikali yenye ilikuwa inasema inapeana ruzuku. So na yenye imekuja imeondoa. So sisi hatuna la kufanya, hatuna budi ila kufuata sheria ambayo imewekwa. Yeah.
Na utakuwa unawaambia wateja wako kwamba sasa itabidi walipe pesa nyingi zaidi ili uweze kupata faida?
No, tunajaribu, lakini kila mtu anateta eti kwamba uchumi ni mbaya. So kando na haya yote, hii sasa ni mahali tunasema tutafanya hii kazi ili tuishi, tuendelee kusurvive until hiyo time ifike, maybe mambo irudi shwari.
Katika mwaka mmoja uliopita, serikali ya Kenya imetumia dola bilioni 1 kwa ruzuku ya mafuta. Nikiwa Nairobi, mimi ni Charles Gitonga.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia kwenye ripoti hiyo ya Charles Gitonga na maoni hayo ya raia wa Kenya kuhusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta, inaibua maswali. Je, serikali mpya ya Kenya ilikuwa na mwanya wa kuzuia ongezeko hilo au kuepuka kuondoa ruzuku ya mafuta? Awali nimezungumza na mwanauchumi Ken Gichinga ili kujibu hayo.
Tulijua kuwa IMF ilikuwa imeeleza Kenya kuwa lazima tutoe ruzuku hizo mwezi wa Oktoba, na jinsi walivyozitoa jana ni jambo ambalo watu wameshangaa wakajiuliza kwa nini hatungengojea hadi mwezi wa Oktoba, at least watu wajipange. Ni lazima sasa serikali iangalie tax policy ya Kenya ya kuona kama inaweza kupunguza kodi ili maisha iwe afadhali mtu wa kawaida.
Na umezungumzia hapo kuhusiana na swala la kutathminiwa upya kwa sera za kuhusiana na masuala ya kodi. Ni jambo ambalo linaweza kutekelezeka kwa muda mfupi?
Ndio, ukiangalia bei ya mafuta, ukienda kwa petrol station kununua mafuta, 50% ya pesa ambazo utazolipa ni huenda kwa kodi. Sasa sisi kama wanauchumi tunasema 50% ni kubwa sana, ingawapo tunaweza punguza hiyo iwe at least 35% inaweza kuleta afueni kidogo.
Kwa mtu ambaye angependa kulinganisha kwa mfano Kenya na mataifa jirani, hali iko vipi katika mataifa mengine katika ukanda huu?
Kuna mambo ambayo zinaendelea huko kwa Russia, Ukraine, ambayo imefanya bei ziwe juu, na kuna mambo ambayo ni zinaendelea hapa nchini Kenya. Tukiangalia VAT, na VAT Kenya ni tofauti kuliko VAT Rwanda, Uganda. Tunaona kuwa kila nchi iko na bei yake, kwa sababu namna ambayo kodi inawekwa katika mafuta ni tofauti tukiangalia nchi kwa nchi.
Nini kinachochangia kwamba VAT ya Kenya ni tofauti na ile inayotozwa pengine Tanzania ama Uganda, Rwanda ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Kila nchi iko na lengo fulani ambalo ingependa kutimiza. Ukiangalia Kenya hasa tuko na deni kubwa sana kuliko majirani zetu, na ndio ndiposa tutaona hapa Kenya bidhaa mingi sana ziko na VAT, kama ni maziwa, ni mkate. Kenya inafaa kulipa hizi deni. Ukiangalia nchi kama Tanzania, deni yao si kubwa sana, bajeti yao si kubwa sana kama Kenya.
Tukirejea hapa nchini Kenya na swala hili la kuongezeka kwa bei ya mafuta, ni sekta gani ambazo zitaathirika zaidi na ongezeko hilo?
Kwanza kwa kweli ni hiyo ya transport, yani bidhaa kuweza kupelekwa kutoka mashamba hadi sokoni, itafanya pia bei ya chakula iende juu, pesa za nauli kwenda juu, na kuna zile inaitwa second round effect. Mishahara, watu wengi sasa wataanza kusema mishahara yao hazitoshi na ni lazima waajiri wao waweze kuongeza mishahara.
Lakini hilo pia bado linarudi pale pale ambapo Kenya kama nchi nyingine ambazo ni nchi zinazoendelea na nchi ambazo zinaomba pakubwa kutoka asasi za kifedha za kimataifa zinaongozwa na sheria na masharti kutumika, tuseme hivyo. Na unakuta mashirika kama IMF Benki ya Dunia haitokubali kwa mfano watu kuongezwa mishahara ama watu kuajiriwa upya kwa sababu ya kitu ambacho wanakitizama kwamba ukipima madeni yaliyopo na pesa zinazotumika kulipa kwa mfano mishahara. Hili serikali itawiainisha vipi changamoto hii?
Kwa kweli tukitaka kukuza uchumi wa Kenya hatufai kuangalia sana zile kazi za serikali, kazi za walimu, kazi za madaktari. Lazima tuangalie private sector. Mimi naona kuwa kuna nafasi kubwa sana katika private sector, kuwa na mabiashara za kibinafsi ambazo zinaweza ajiri watu kwa sababu